Ni kweli kila mwananchi raia wa nchi hii ana haki ya kwenda popote, lakini hakuna haki ya kufanya biashara holela unavyojiamulia mwenyewe. Hilo halikubaliki. Nimevisikia vilio vya wakulima ambao wanalishiwa mazao yao kwa dharau, vimenifikia. Sasa hivi vilio, ninatoa maelekezo kwa wanaokuja na makundi ya ng'ombe kwenye wilaya zote tano za Ruvuma. Mkoa wetu kwenye maeneo ambayo yanasapoti ufugaji, tayari kuna mipango bora ya matumizi ya ardhi inayojumuisha ufugaji. Sasa hiyo ndiyo ukomo wa kwanza wa namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwa na ufugaji katika mkoa. Uingiaji wa mifugo holela ya kuhamahama ambayo inakuja na haribu juhudi za kilimo tunazozifanya, hili sasa basi ni marufuku. Na natumia nafasi hii kutoa maelekezo. Mheshimiwa DC, operation hii iwe endelevu, lakini na kwa DC wengine pia wa mkoa wa Ruvuma, mifugo ambayo ni holela inapitishwa kwa makundi kana kwamba hii nchi haina mipango. Sasa basi, wananchi msijichukulie sheria mkononi, lakini ni lazima viongozi mahalia kila mlipo, wapo watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, taarifa zinapotolewa mfanye utaratibu wa kuhakikisha huyo aliyepatikana anadhibitiwa, sio kujichukulia sheria mkononi, anadhibitiwa ili tukamate mifugo ile na yeye tumkamate, tuhakikishe analipa fidia. Halafu utaratibu haufuatwi, matokeo yake tunaanza kushindania ardhi ambayo ni kubwa, tunahitaji tuiendeleze. Ardhi yake kwa zaidi ya 85% inafaa kwa kilimo, lakini 15% tu tunayoilima, na hapo tunajinasi kwa haki kabisa. Kwa miaka miwili mfululizo tumeendelea kuwa vinara wa kulisha nchi hii. Hongereni wana Ruvuma. Lakini bado ninasema takwimu ni kila kitu. Nilipoona uwezo huo wa kujilisha tunaoenda nao vizuri, nilijiuliza swali moja kwenye eneo la mahindi, na ambacho ndicho tunakitegemea kama chakula, tunazalisha na ziada ni kubwa inayobaki. Niitisha tu nione takwimu zikoje. Mahitaji ya chakula ya mkoa mzima wa Ruvuma, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni tani 469,172. Haya ndiyo mahitaji ya chakula kwa watu takriban milioni 1.6. Uzalishaji mwaka 2019 na 2020 tulizalisha 700,887,321. Ukiangalia na mahitaji yetu ya chakula tuna ziada 318,149. Hiyo ni ziada ambayo inahitaji iingie sokoni ili iongeze kipato kwa mkulima. Mwaka huu tumezalisha tani 816,242. Mahitaji yetu ya chakula yako pale pale ni 469,172. Kwa hiyo bakaa inayobaki ziada ni zaidi ya tani 349,000. Sasa hii kwa sababu tunapozungumzia kilimo cha mazao ya ziada ya biashara kama alizeti na soya, hatutaki kuua kilimo cha chakula ili tuendelee kuwa vinara wa kujilisha wenyewe na kuwalisha wengine. Na hapa korosho ndo zao kubwa la biashara. Ni lazima twende kwenye alizeti, twende kwenye soya, Tulime kwa wingi. Ndugu wana Tunduru, ni kilio nachokufahamu pia. Lina muunganiko na hao wafugaji wanapoingiza mifugo kule kwenye hifadhi. Tembo wanakimbia kule, ng'ombe wale wamepigwa dawa. Matokeo yake tembo wanaona hawawezi wakakaa, wanakuja kwa wananchi, wanawatesa, wanawaua. Hili tukilitibu na mifugo, tusipolirekebisha hili litaathiri kilimo, chakula hakitakuwepo na mazao hayatauzika. Tutaangalia huyu mfugaji holela ndiye anatija kitu ambacho hakikubaliki.